وبركاته. الحمد لله الذي قهر العباد بالموت وجعل لهم أجلا لا ريب فيه وجعل لكل نفس أجلا مسمى. إن أجل الله إذا جاء لا يؤخر لو كنتم تعلمون. كل نفس ذائقة الموت ثم إلينا ترجعون. وأشهد أن لا إله إلا الله الواحد القهار لا شريك له، يكور الليل على النهار ويكور النهار على الليل، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله الذي أنزل عليه قوله تعالى: إنك ميت وإنهم ميتون. صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته صلاة وسلاما دائمين متلازمين إلى يوم الدين. أما بعد، إخوة في الإيمان، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، إنه قد فاز المتقون، حيث يقول جل سبحانه وسبحانه في محكمه تنزيل بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. كلا إذا بلغت التراقي وقيل من راق وظن أنه الفراق والتفت الساق بالساق. وقال حبيبنا مرتضى صلى الله عليه وسلم: الموت باب كل واحد داخله. إلى آخر الحديث. صدق الله العلي العظيم وصدق الرسول حبيب النبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين وشاكرين، والحمد لله رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ربي يسر ولا تعسر وتمم بالخير إنك على كل شيء قدير. Wapenzi na wapenzi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, nimezituma sala na rambirambi kumlekezea mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wakadhalika nimeihusia nafsi yangu pamoja nanyi katika suala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ama baada ya hayo, leo hii insha Allah tutaenda kuzunguka katika hadithi moja ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, muda alipowaambia maswahaba, na hawakuambiwa maswahaba tu, bali imeenda na itafanya kazi mpaka mwisho wetu sisi kupotea kwetu, na watakaokuja pia wataitumia. Muda aliposema faakthiru dhikru hadha min adhat, pendeni ama leteni wingi wa kukumbuka huyu mkataladha. Pendeni sana kumkumbuka huyu mkataladha, huyu mzima ndoto, huyu mkatisha tamaa, huyu mwenye kutandisha giza, huyu ambaye kwamba amejifita na hajulikani ni wakati gani atatokea. Kwani Allah subhanahu wa ta'ala anayasifu haya mauti akisema, innal mauta ya'ti baghtatan, hakika mauti yanakuja ghafla. Mauti hayajali kwamba eti hujatimiza ndoto zako. Mauti hayataki kujua wewe una miaka kidogo wala wewe ni kizere. Mauti hayataki kujua kwamba wewe ni mrembo ama wewe ni wale miongoni mwa watu ambao kwamba ni stone face. Mauti hayataki kujua wewe unategemewa wala wewe ni mdharauliwa. Sasa kitu ambacho kwamba inatakikana mimi na wewe tuwe siku zote tunakifanyia kazi ni kuileta nafsi yetu na kujiuliza katika nafsi zetu na akili zetu, je, kwa siku unayakumbuka mara ngapi mauti? Ama mimi na wewe ndio wale ambao kwamba ikifika Ijumaa tunapiga hesabu ya pesa za kuinama, kwamba umekaa, lakini hesabu zako ni kwamba leo lazima tukainame.
Haufikirii kwamba kuna kitu mauti? Je, iwapo malakul mauti atakujilia wakati ndio uko katika mikakati unainama, utakwenda kumjibu nini Allah subhanahu wa ta'ala? Saa ile umefunga kanda zako za viatu, unataka kutoka katika sabili, unaenda kuinama, Mungu utamjibu nini? Siku zote tunaomba husnul khatima iwe ndio sababu umechukua udhu, unatia mguu wako katika gubadhi, unaelekea msikitini, ndio roho itoke pale, watu wote waseme mashallah, ameenda, lakini muda wake aliyoendea, alienda wallahi ikiwa kidevu kinamwaika maji ya udhu. Huyu mtu moja kwa moja watu wanaridhia, watu wanakwenda kuhukumu kwamba huyu alikuwa mwema. Je, wakati unakwenda zako kubomoka huko kwenda kuinama, unakwenda na udhu? Siku zote huwa nikizungumza, mimi huzungumza kitu kilichokuwa pale. Sasa ukibadilika, ahlan wa sahla, ukiwa mchukivu kwangu, ahlan wa sahla, lakini ukweli wa mambo ndio huu. Vijana khamsu salawat, vijana ambao kwamba ukiwaangalia udhu, mashallah, wamenyoroka vizuri, lakini wao ndio ni walevi. Je, hatuyakumbuki mauti? Ambapo haitakikani siku ikupite bila kuyakumbuka mauti. Mimi na wewe tunayo itikadi kwamba kila baada ya swala Israel anatutembelea, na kwa siku ile mara chache atakupitia mara 70. Je, unaupata wapi ujasiri wa kupanga njama mbovu? Utaona mwingine ametuma posti yake ama ameandika kitu kwamba kina Alex leo, kesho ni Alhamisi ameandika, kesho ni siku ya kuinama, mnitafutie kasichana kazuri. Huyu atakuwa anayafikiria mauti kweli? Ashapiga hesabu za kesho kwamba kwenye kuinama apate kasichana kazuri, anayo hesabu ya mauti. Lakini tukuache wewe, una agreement, wewe una guarantee kwamba kesho utafika. Kisha yetu umeingia msikitini, Allahu Akbar, unafunga swala. Imani gani iliyokuwa nayo? Mwangalie Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anamuhusia kijana, anamwambia kun fi dunya kaannaka gharib, ishi katika hii dunia kana kwamba wewe ni mgeni. Lakini mimi na wewe wallahi hatuko hivyo, sisi ndo tushafika hivi. Mimi na wewe hatukubali kwamba sisi hapa ni wageni tunapita, bali mimi na wewe ndo tushakita mizizi. Kama ni mtu umepandwa, basi ndo umepandika kweli. Mimi na wewe hatuna matarajio kwamba tutakufa. Kwetu kufa yetu ni bahati mbaya ama ni kupotea step. Ni sawa kucheza kera alafu ukakosea shingo mtu akakufunga. Ndio mimi na wewe tunavyokihami kifo, lakini si katika imani, si katika imani. Kama utakuwa unajiita una imani lakini haujafikia katika kipeo hiki, basi imani yako ina mashaka, kwa sababu kama si sasa ni sasa hivi, haijulikani ni yeye anayezungumza wala ni wewe unayelipulika kwamba ni wakati wa kesho ama juma lijalo hatutakutana. Hivi tunavyozungumza kuna mwenzetu shingo linachimbwa. Hivi tunavyozungumza kuna mwenzetu simu imepokelewa inauliziwa, je, kafa kwa ajili gani ama kafa kwa nini? Hivi tunavyozungumza kuna mtu anashukishwa kaburini. Hivi tunavyozungumza kuna mwingine roho inavutwa. Umeipata fursa tu mdogo, unapanga vitu vya kipuzi, unapanga vitu vya kipuzi. Laiti itakujilia katika mawazo wale waliozikwa nao wanaitaka fursa kama ile uliokuwa nayo wewe, ili waje wasahihishe pale walipokosea. Je, mimi na wewe tupo hivyo? Wewe ukitaka kusahihisha ni kwamba Ijumaa iliyopita hukuinama, lakini Ijumaa hii ukahakikisha umeinama, hukwenda kwa kutengeza kwako kwamba juma lililopita nilipotea shingo sikuinama, lakini hii hata iweje, hii nitainama tu. Hauridhiki kuinama katika swala ya faradhi unaswali. Je, unakutaka kupi? Bwana Mtume akatufundisha kuinama kwamba ni kutaka radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ona katika usomi wenu mmeenda kubadilisha maana, kisha mtume wenu mkamkebehi, mtume wenu mnamdhihaki. Hayo ndiyo malengo. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika aya ambayo kwamba alikuwa tumeitanguliza akisema, kali acha mwanadamu, acha komeka, si hivyo hayona yayafanya mambo hayandi hivyo. Idha balaghati tara, zama ambazo kwamba roho itafika katika mikingamo, roho iko mabegani, inanyofolewa roho. Je, ushakaa ukafikiria kwamba ni wewe sasa watu wanapiga simu, nani fulani ibn fulani ana nini, ndo katuacha hivi. Fikiria ni wewe, watu.
Ni wewe wewe unapokea simu kwamba babu kafa, nyanya kafa. Kuna siku tutapokea simu au kuna siku watu watapokea simu, ni wewe sasa. Sasa je, ikiwa ni wewe, umeshawahi kufikiria ama upo tu? Upo tu. Leo hii nursery level wanakufa, primary level wanakufa, secondary level wanakufa, universities wanakufa, waliokuwa madarakani na pesa zao wanakufa, mafukarafu wanakufa, yule hahehohe anakufa. Leo hii wazima wazima wanakufa na wagonjwa wanainuka wanaenda njia zao. Wewe hujafikiria hapo? Ama una agreement kwamba utaipata 2060 ama kesho utaipata? Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anamuhusia kijana akimwambia, dunia kaannaka gharib, wewe kijana, ishi katika hii dunia kana kwamba wewe ni mgeni. Na wallahi maa billahi thumma tallahi, ukiwa na imani hii utakuwa msafi, hutoweza kuwa na sifa ya dharau, hutamwangalia kiumbe yeyote kwa shazara, hutajiona wewe ni bora. Kuwaona watu wanajikuta yeye ni bora na anaweza akakutolea hukumu wewe kafiri, ni kwamba hana imani kwamba yeye atakufa. Imani ya kwamba ataondoka katika hii dunia kwake bado ni fupi. Lakini je, unaonaje wakati unaendekeza zile dharau? Ndio maana mauti anakwambia nipe roho yako. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kusahihisha hilo anatuambia, idha arada Allahu an yaqbida ruha abdahu, zama Mwenyezi Mungu akitaka kuichukua roho ya mja wake, ja'alahu ilaiha haja, uijalie ile roho ielekee, uipa haja ile roho ielekee katika kituo inachotakikana. Je, labda pengine kituo chako ni kile kituo cha kwenda kufanya dharau, kituo chako ni pale ambapo kwamba uende ili ukampone mtu, kituo chako ni huko unakokwenda kuinama. Utakuwa tuangalia mpaka step zetu kwenye tunaenda. Je, huyu malakul mauti wapi nitakutana naye? Na je, nitakutana naye kwa hali gani? Kwa sababu Bwana Mtume anatuambia mwenye kuondoka katika hii ardhi katika hali fulani, basi siku ya Kiyama ataletwa kwa hali ile, ili isije kuwa mjadala mbele ya Allah wala mbele ya viumbe vyake. Mwenzangu na mimi, umeamua kukutana naye vipi Mola wako? Umeamua kukutana naye vipi? Kwa sababu hapa hata nikizungumza mpaka nipasuke masikio, kisha baada utainama jioni, rafiki yako atainama jioni. Yaani hicho ni kitu kawa kama dawa, wewe huwezi acha. Watu wasema kama tumeangu inama tujapo dogo tu basi takuwa kazi. Tuache, tukomeke, tukomeke, sivyo? Je, unakufa pale hamsa salawati, unabebwaje? Unabebwaje? Alafu angalia Uislamu namna unavyofuta nuru mpaka wasokuwa Waislamu wanasema ni kawaida ya Waislamu kufanya hivi. Waislamu pia nao wanakuja, Waislamu pia nao wanafanya hivi. Wewe mmoja umeenda kuwatukanisha maimamu wote, wewe mmoja umekwenda kuwatukanisha watu wote waliokuwa sawa. Ikhwatu fil iman, ndugu zangu katika imani, iwa uwavyo, Allah anatuambia kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi itaonja mauti. Je, kwa sababu kila nafsi itaonja mauti, basi ukae chini na kuyasubiri kana kwamba umekaa unasubiria embe lianguke. Haya mauti utakwenda kukaa tu uyasubiri. Je, unajiandaaje na mauti? Mfano mdogo, wewe umekuja kutoka kwenu, sijui ni wapi, umeingia chuoni unasoma. Je, ukija chuoni, ukiingia darasani tu unakaa tu, hakuna kazi unafanya, hakuna somo unasoma, unakaa ukitegemea kuyapata majibu mazuri, ukitegemea kutoka na degree. Inawezekana kweli? Inawezekana. Hivyo hivyo ndio mfano wa mauti. Lazima upate kitu kizuri ambacho kwamba kitaenda kukusaidia mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Umejipangaje wewe? Upoje na Allah? Na hii siku ya siku umeipanga ukutane nayo ukiwa hali gani? Ama unataka mwenye kazi zako, nataka hii siku nipate nikiwa cheme kabisa, yaani nimelewa kabisa, nataka hii siku nipatikane na zinga la mrembo. Unataka hivyo? Je, huioni ni fadhaa kwamba watu kisha ndio wanazungumza, shekhe fulani tunamwamini, mwadhini wetu, Ama mtu wa darasa letu tunamwamini leo kafana kimada, unasikiaje aibu kama hii? Basi kumbuka ndugu yangu katika imani, ipo siku watu watakaa nje wao wanasengenya, wewe uko ndani unaogeshwa maji ya vuguvugu. Ipo siku, ikumbuke hii siku ambayo kwamba utakuwa unaogeshwa huku kumechomwa udi, kwa sababu watu hawawezi kuvumilia harufu ya kinyesi chako. Kumbuka kuna siku utaogeshwa wakati wewe hujitambui wala huwezi sema usiguse hapo. Watu watatia mikono na kukugusa sehemu zote, sehemu ambazo kwamba hutayari sahihi kwamba zionekane. Ipo siku jina lako litafutika katika anga na utaitwa marehemu. Iko siku hutaweza kutoka isipokuwa oda ya maimamu, oda ya mashehe waseme kamtoeni. Ushaikumbuka siku hii? Siku katika pitapita zako shakaa, pengine ukikumbuka. Wanawachuoni wanatuambia wakizungumza tu maneno kuwaeleza, akisema mmoja kati ya wanachuoni, nimeketi mahali tuli, asema alikaa, nimeketi mahali tuli kimya, nikiwaza peke yangu. Sifikiri anawaza biashara kwamba mke mdogo anamtesa mkubwa, first born anawakanyaga wa last born. Asema nimeketi mahali tuli kabisa nikiwaza peke yangu. Akabainisha akasema, niliwazalo mwenzenu ni hili, niliwazalo ni hili. Anawaza siku atakayonyoroka na analilia roho yake kwamba kuna siku nitakufa nimwache. Je, mimi ninayezungumza na wewe unasikiliza, ndugu yangu, ushakaa ukaikumbuka siku kama hii? Na baada ya kuikumbuka unafanya bidii zipi? Ama tupo tu? Kila nafsi itaonja mauti. Wa innama tuwaffawna ujurakum yawma al-qiyamah, mtaonyeshwa, mtapewa malipo yenu siku ya Kiyama. Allah anasema faman zuhziha 'anil nar, yule ambaye kwamba ataokoka kutokwenda uingia moto, wa udkhila aljanna, kisha akaingizwa peponi, faqad faza, basi amefaulu. Na hao ambao kwamba watafaulu kamwe sio watu wa kuinama, sio ashabu wa kuinama, sio mimi na wewe wainamaji, sio hao. Kwani siku hizi madai hawasikizwi? Darsa kila magharibi zinafanywa, kila magharibi darsa zinafanywa, lakini bado watu wako vile vile. Wakiongea inasemekana kuongea ni kawaida yao, waache waongee, watakuongea. Hivyo ndivyo inavyosemekana. Kisha tambua Allah anatuambia wama alhayatu dunya illa mata'ul ghurur, na hayakuwa maisha ya hapo ulimwenguni isipokuwa ni starehe ndogo yenye kupita, yenye kudanganya, ni maisha kidogo kabisa. Bwana Mtume anauliza swali, mimi ni nini katika hii dunia? Sijayachukulia sana maisha ya kidunia, isipokuwa Bwana Mtume anasema kama akiyafasiri maisha ya kidunia, anasema ninajihisi ni kama mtu ambaye kwamba ametembea safari ndefu, akachomeka na jua, kisha akapata kivuli, akakaa chini ya mti, akapumzika kiasi, kisha akainuka akaendelea na safari. Mbona ndugu yangu umefika? Mbona umefika wakati bado tupo safarini? Kaburi mbele yetu, mauti ndo haya, umejiandaa? Ibadallah, enyi waja wa Mwenyezi Mungu, yakumbukeni mauti na mkumbuke uchungu wa kutoka roho. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amefasiri akisema, ile roho ya muumini, huyu ameswali, huyu ametoa zaka, huyu hakuzini, huyu hakusengenya, huyu hakula riba, yale maumivu atakayoyasikia wakati inatolewa roho yake, bora mtu aliyepigwa mapanga 300 katika mwili wake, haja katika migongo mapanga 360 bila kukatika, yale maumivu anayosikia, huyu ni muumini. Je, mimi na maji bora?
Mimi mwina maji bora inakuwaje? Mimi ambaye kwamba chupa zote zimenizoea inakuwaje? Mimi ambaye macho yangu yamezoea kuona vinavyopita inakuwaje? Kisha Idris akaulizwa na watu wake, hivi unakuwaje uchungu wa kutolewa roho, tunataka utupatie kiufasaha. Nabiullahi Idris akataka tafsiri hii ni kupitia kwa Jibril, kisha akaeleza na akawaeleza umati wake. Maneno haya yamehifadhiwa na sisi tunaambiwa. Nabiullahi Idris anasema ule uchungu wa kutoka roho, yale mateso ya kutolewa roho, ni afadhali umuone mbuzi au kondoo anatembea, alafu mfuate umtoe ngozi yake, na huku hujamchinja wala hajafa. Yale mateso mtu anayosikia, roho inavyotoka na kuachana na kiwiliwili, ni sawa uchukue mtandio ukautandike juu ya mti wa miba, alafu uvute. Je, mtandio ule unatoka ukiwa umepigwa pasi au umechanika? Swali ni ushakaa ukakumbuka siku hii ya kutoka roho? Hili ndilo swali ambalo kama tunataka tuulizane. Ushakaa? Na wallahi ukikaa ukakumbuka hivi, hutokuwa hakimu juu ya mtu yeyote isipokuwa utahukumu matendo yako tu. Kujiona wewe uko sawa na fulani hayuko sawa ni kwamba hujajihukumu nafsi yako na ukainoa kupitia kitu kifo. Na kama ukikumbuka kifo, wallahi utakuwa laini hata kuiliko pamba. Lakini tushalipitisha kwamba huyu anajiona atakufa swahaba, lakini muangalie na maswahaba wenyewe vifo vyao vilikuwaje. Anajiona atakufa akiwa mtume, yule anajiona atakufa akiwa kama malaika. Haya ndiyo matatizo, haya ndiyo matatizo tulionao katika mujtama. Yakumbukeni mno mauti na mkumbuke uchungu wa kutoka roho. Vile vile walqabru wa ma fihi min as-suali waladhab wakadhalika, kumbukeni kaburi namna ilivyo. Umezoea unalala labda kwa 3 by 6 ama unalala 6 by 6 ama unaenda kulala 5 by 6, lakini leo unakwenda kulazwa katika dhiraa na ni maisha yako yote utalala hapo. Tena si kwamba utalala vile unavyojisikia, ubavu umepanga mito minne, ubavu mito minne, miguuni mito, kichwani kito, pale watakuwekea dongo kavu. Hii siku umeikumbuka? Ushakaa ukakumbuka siku hii? Umezoea leo unageuza box hii, kesho unavaa vesti hii, kesho kutwa unageuza hii, mtondo unageuza hii, mtondogoo unageuza hii, lakini jamaa wanakuzika na sanda moja, vitu ambavyo kwamba vimekustiri ni mapamba, na wanakuacha na hiyo tu. Ushafikiria hivi safari ambayo kwamba jamaa wanakusafirisha ndugu zako, vipenzi vyako, baada ya kwamba wanakupenda mno, hawakupatia hata mkungu wa ndizi, hata ubavu wa chungwa, kwamba nenda nalo safarini, labda utakutana na haja, utakula ukizidiwa na kiu, au chupa ya maji ya dhati pia hawakupei. Ushafikiria siku hii? Hii safari ushaifikiria? Msomo unao, nimekupigia tu mfano. Upo university, upo shule. Je, pale umekuja kugaragaza uondoke bila? Umekuja ukae tu labda miaka 6, miaka 4 utoke tu bila? Na je, ukirudi nyumbani unategemea upeleke zawadi gani? Sasa hilo la kwamba nataka nyumbani nipeleke zawadi ya kimana, ndivyo vile ambavyo kwamba upo katika ulimwengu. Akhira ni uende zaidi kuliko unafikiria. Je, ishapita katika mtiririko wa akili yako? Ama upo tu kama jaji? Ama upo tu kujiona bora? Almautu yati baghtatan, mauti yanakuja ghafla sana, hayana muhula wala taarifa wala hakuna cha message. Siku hiyo watu wote watazungumza, wallahi alikuwa mzima mzima kabisa, tumecheka naye maskani. Sasa itakuwaje? Mbona inakuwaje? Lakini mbona inakuwa hivi zao, si kwamba utarudi.
La, ewe mwanadamu, Allah anatuambia kalla, acha, komeka, sivyo. Idha balaghati taraqi, zama roho yake ikifika katika mabega, imeburuzwa mpaka ikafikishwa katika mikigamo, iko katika mifupa mabegani, imevutwa kidogo, ikavutwa kidogo, ikavutwa kidogo, ikavutwa kidogo, mpaka iko hapa sasa. Waqila man, hapo watu wataambizana, kutasema hivi, ni nani ambaye atakuja kumzingua huyu? Dokta nani atakuja kumtilia huyu? Labda ndugu yake nani akija anaweza zungumza, labda mkewe amweke mkono wa kifua, labda mumewe afanyie kadha. Wanawazuoni wanatuambia zama akiingia malakul maut katika nyumba na maiti siku zake zikifika, hata dokta akija na madawa yake, yale madawa huchukua jukumu ya kumwasi dokta. Kwa sababu gani? Hakuna tiba ya kitu mauti. Mauti hayana dawa. Ushakaa ukafikiria, ushakaa ukafikiria kwamba ipo siku na wewe utaitwa miongoni mwa wale ambao kwamba wameitwa waume, wanawake, watoto, mafukara, maskini, mafukara fuke, matajiri, wote wana jina moja tu, wataitwa marehemu tu. Wasomi, wasokuwa wasomi, wote jina ni moja tu, marehemu. Hii siku ushakaa ukaifikiria, ama uko tunakuta dunia ushafika? Haya ndio maswali tuziulize nafsi zetu. Allah anatuambia tumuogope, kisha tuangalie nafsi zetu, tumeandaa nini kwa ajili ya kesho. Kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala anatupenda na anataka sisi tukairithi ile pepo? Watu wanaulizana kule nje, watoto wanalia, mashemeji wanalia, baba au wake wanalia, na licha ya hivyo kuna wengine wako kando wanagombania urithi. Marehemu alikuwa na kaunti kadhaa, marehemu alikuwa na kadhaa, marehemu ana shamba fulani, marehemu alikuwa huyo ambaye kwamba hujafa, lakini wanaita marehemu tayari. Bali kuna wale wa tamaa, mdomo wako unatingisika tingisika na kuelekea sikio ili aweze kupata nukuu zaidi, kama labda atatamka ni kitabu cha benki, mtu ameweka sikio. Na hapa ndipo roho zetu zilipofika, hapa ndipo roho zetu zilipofika. Sisi tukizika mtu tunazika tu kana kwamba tumezika ng'ombe au mbuzi au kuku. Baada ya kumzika kila kitu tumesahau. Mtu hana mazingatio yoyote kwamba tumemzika huyu kisha anayefuata ni nini? Mazingatio haya hatuna. Tupo tu, tupo tu. Yakumbukeni mauti na mambo ambayo kwamba yatatokea baada ya mauti. Alafu ikumbukeni mno hali ambayo kwamba itajiri siku ya Kiyama. Zaidi yake, fanyeni matendo yaliyokuwa mema, fanya matendo yaliyokuwa mema, na siku zote ukiuomba mwisho mwema. Swali langu narudi pale pale, unaweza kuomba mwisho mwema pale sehemu yenye wenyewe mmeinama? Mko pale maskini, mnainama hapo ndani, ndio Ibilisi amemwaya marashi kabisa, mnarukaruka wenyewe pale. Unaweza omba mwisho mwema? Ni chungu, hairudishiki nje, huwezi tena wala kumeza, inakuwa ngumu. Tupo hapa hapa, desturi hizo tunazo. Sura ukiangalia sote ni waumini, lakini kwa ndani tunaoza. Ameswali fajiri, akaswali dhuhuri, asri, magharib, isha, kisha akitoka isha akipiga ugali wake anaenda kuinama, kwa sababu ni Ijumaa. Katika majuma yaliyopita tukazungumza mfumo wa swala. Swala lengo lake ni nini?
Especially ni kukubadilisha vile ulivyo, ikubadilishe swala, lakini matokeo yake wattaqullaha, kisha muogopeni Mwenyezi Mungu, fi sirikum, katika usirini mwenu. Ukiwa uko peke yako, ni wewe peke yako, ndani yako muogope Mwenyezi Mungu, na vile vile muogope Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa nje yako pia watu waone. Muogope Mwenyezi Mungu kwa siri na muogope Mwenyezi Mungu pia kwa dhahiri. Kwa nini? Tukijua wazi mbele yetu kuna kitu kinaitwa mauti. Huna agreement kwamba kesho utafika. Kwani ni wangapi na wangapi waliweka ahadi kwamba watafika katika hadafi zao? Hivi kwani kuna sheria ya kwamba wewe hufi mpaka utimize ndoto zako? Ipo? Bila shaka hakuna. Huna ulazima kwamba hutaondoka katika hii dunia mpaka utimize ndoto zako. Wangapi walikuwa na ndoto zaidi ya ndoto na wamekufa ndoto hizo hazijatimia? Na je, utaotaje wewe hizo ndoto zako wakati unakesha ukiinama? Unalazimisha wote wakati unakesha kwenda kuinama, utaota vipi sasa? Wewe unakesha kijiweni kisha unalazimisha wote. Sasa nani kama unamchezea kama si akili yako? Muogopeni Mwenyezi Mungu siri na dhahiri, na mkifanya hivyo takunu minal muttaqin, mtakuwa miongoni mwa wale wanaomcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Watu wanaulizana, hivi ni nani ambaye kwamba atamtibu mwenzetu? Ndio unapiga piga, nafikiri yote mshachinja kuku na mkata shingo. Sasa vile anarusharusha miguu, wewe sasa vile unarusharusha miguu, watu wanaulizana, sasa nani atamtibu? Dokta nani? Huyo akibeba simu vipi? Yule akitaka kumtaja nani? Haviwezekani. Yule yake katika nafasi hii ni wewe, roho imefika katika mabega, siku hiyo itakuwaje? Cha kushangaza, wewe hufi, wewe hutakufa, ufikirii hivi. Hakuna siku utafikiria hivi, kwa sababu wewe hufi. Na kama una imani utakufa, wallahi usingekuwa na dharau, kwa sababu unaweza leta ile dharau tu, unambenyulia mtu domo, ndio roho inatoka bwana. Unajisikia labda umtusi mtu, ndio roho inatoka bwana. Pale unaleta kebei, dhihaka, unamtania mtu, unamgomba mtu, roho ndio inatoka bwana. Wallahi, yeyote aliye na imani kwamba iko siku yeye kama yeye roho itatoka na anaiomba pepo na anataka imani yake iwe kwa hali ya juu, sifa hizi zote hana. Kule kwa unadharau, kebei, kejeli, hii yote inaletwa ni kwamba haujawa tayari kwamba wewe utakufa. Unaswali tu na hujui hizo swala zako unaswali kwa ajili gani, wala hujui swala zako malengo ni nini. Lakini ukiswali na ukiwa unafanya ibada zako na ukijua wazi unafanya ibada kwa ajili gani, wala unakuwa mnyofu. Watu wanaulizana, hivi nani atamsaidia mgonjwa wetu? Wenyewe hao wenyewe wadhanna annahu alfiraq, hali wenyewe wanafikiria watakusaidia, lakini mwenyewe mgonjwa huyo ambaye kwamba dakika sekunde zimekwisha, anajua wazi leo ndio ile siku yangu, roho imefika ilipofika, na wallahi hawezi hata kuwaongelesha na kuambia msiende mbio, atakuwa amemakinika tu. Roho ndio iko katika mikingamo, roho iko katika mabega, roho ndio inakwenda. Anayejichapa vumbi nje na kulia analia. Wanaojifanya wanasoma Yasini ndo aya zimepotea zote. Maana inapofika kipindi hiki kila mtu huchanganyikiwa. Wanaosema la ilaha illallah, la ilaha, wanasahau wote. Ukiona mtu anakushika kichwa amesahau, si mchezo. Ipige hesabu, ni wewe umenyoroka, watu wamekuzingira, ndio unapapatika. Maana mwanadamu hupapatika.
Labda uumwe mpaka ubakie kama nywele, ndio roho inatoka kwa maumivu, huwezi hata kutingisika mahali. Lakini sisi tulikuwa na afya zetu, lazima utapapatika tu, unapapatika kama kuku kakatwa kichwa. Je, itakuwaje ni wewe sasa? Alafu nikupe mfano mdogo. Tofauti iliyoko baina ya usingizi na kifo ni kitu moja. Acha nikupambanulie. Tofauti iliyoko baina ya kufa na usingizi ni kitu moja tu. Alokufa yuwasikia. Mtu alokufa anasikia, lakini hawezi kuongea. Alolala huwa asikii, ila yeye huongea. Kuna wengine huongea kabisa, anaweza kuwa amelala alafu aanze kubabaika yote ambayo kwamba ameyafanya mchana. Sasa ukiangalia, je, wewe una wakati wa kufanya ujeuri? Kumbe kila siku unajipigia mazoezi, kila siku, kila siku. Mwingine anajisifu mingi yangu saa 3 bwana, naamshwa na adhana ya alfajiri. Unakuta ni sifa. Jiulize ni kitu gani unafanya na ni kipi unajikumbusha. Je, ni siku simu imebebwa, ni wewe taarifa yako inatolewa kwamba fulani kafa, kauliwa na tamala maji tu. Siku hizi hata macho yanauma, unaweza peleka yakakwama yakakuua. Alimeza mate tu amekufa. Itainuliwa tena simu na mazishi yake ni saa ngapi na tunamzika wapi? Ni wewe sasa. Itaulizwa siku, wallahi billahi, itaulizwa siku hiyo, ni wewe. Aya zinaendelea katika sura Al-Qiyama, anasema waltafati saqu bisaq, wakati huo itapandishwa miundi, itanyoroshwa miundi vizuri kwa miundi mingine, kwamba wewe ushakufa umenyoroka bwana, miundi inawekwa sawa sawa. Siku hii umekaa ukaifikiria, ama unafikiria mengine kwamba yule ajui kutawadha, yule ana swali la kucha, huyu ana swali labda hana ndevu, huyu ana swali labda vipi. Ni sasa tuwaeleze sasa, ili muache kuenda kuinama. Nyote mkikaa mfikirie kuna na kufa. Waumini, haki ya waumini hawawi hivi. Je, unaonaje uko katika ule mlango unaingia katika geti la kwenda kuinama, ndio roho inatoka. Tutaenda kumjibu nini Allah subhanahu wa ta'ala? Ukiulizwa ulikuwa pale, ndiyo nilikuwa. Uliona wakifanya, ndiyo niliona. Ulifanya jukumu gani kama la kukanya au kuhimiza liendelee? Utasema nini? Allah anasema innahu yarawnahu ba'ida wa narahu qariba. Wanafikiria ima kutoka kwa roho au kiyama ni mbali sana, lakini Allah anasema wanarahu qariba, na sisi tunaona ni karibu mno, ni karibu sana. Kwa sababu gani? Siku ile roho iko hapa, mwanadamu atasema laula akhartani ila ajalin qarib, laiti Allah utanichelewesha kiasi tu kutokamana na hii ajali ya kwamba roho yangu iko hapa, kwa sababu najua haitarudi tena. Laiti utanipatia even 3 minutes, fa asaddaqa wa akuna nitatoa sadaka, nitazungumza ukweli, nitakuwa mja mwema. Wakati umeisha kwa miaka 6 ndani ya Egerton ulikuwa mwovu, unaomba dakika 3 zitakusaidia nini? Miaka 4 ulikuwa mwovu, dakika 3 utaziweza? Ndugu yangu katika imani, tuambiane tu kweli, udhu wako ukitawadha unamaliza dakika ngapi? More than 3 minutes, si ndio? Leo yetu uenuke katika ufu ule, alafu ukachukua udhu, ufu huo utawadhe ufu huo, kisha usimame dakika 3 uzungumze ukweli, utoe sadaka. Inawezekana? Nani unamdanganya hapa? Malaika watasema haya, wameongea hata wenzako. Ndo sasa wakati huu roho ikifika hapa, wanaambizana sasa, yule alikuwa jabari mjeuri, wako wapi wale na hazina za ujeuri? Wewe si mjeuri? Huyu alikuwa mshindani sana. Wako wapi waliokuwa na hazina? Wale ambao kama wanawezana wana washindani wako wapi? Vile ulivyo wewe utaletewa malaika kama wewe.
Walivyo na akili kama yako, walivyokuwa wasumbufu kama ulivyo. Je, ikoje hii? Hii ikoje? Waltafati saqu bisaq, naipandishwe miundi hiyo miguu yako jamaa wataipandisha, si umefufatika uko hivi, kila yaha watakuwa area wataivuta tu vizuri. Unaikumbuka hiyo siku? Ushakaa ukaikumbuka? Na baada ya kukumbuka unafanyaje? Unafanyaje? Miguu italetwa pamoja vizuri tu, pamoja. Jamaa wakutoe majinsi mwenyewe umenunua ya ghali 3,600, wanakutoa tu vizuri. Pete yako umeinunua ukasema hii haiwezi toka hii bwana, hii ndoa bwana, itatolewa hata utajijua. Vesti watakuja kwa kila kitu, wakufunike na nguo moja tu, kisha wakumwagie maji vizuri, kama nilivyotangulia kukwambia. Leo hii ukioga, angalia tofauti. Wewe mwenyewe ukiingia bafu ukioga hakufushi chochote, hakunuki ubani wala udi, lakini siku ile wakikulaza tu jamaa wanachoma udi. Kwa nini? Kwa sababu hawawezi kustahimili harufu ya kinyesi chako. Ushakumbuka siku hii? Na wallahi billahi, ukikumbuka huwezi kuwa na dharau. Lakini kwa kutolikumbuka hili, wewe unakunywa vanila tu. Wewe katika tumbo wakikukosha, wakikukamua, siku hiyo watapata unatoka vanila tu, ndio uko na dharau. Wewe si unakunywa vanila? Hata siku kukosha wakikujaribu kukamua kile choo, ghafla kunaanguka vipande vya keki. Ni keki tu. Kisha zibebwe zipelekwe watoto nje. Wewe ole wako. Ikumbuke hii siku ni siku ngumu. Ni siku ambayo kwamba laiti itaelezwa, atasimama na mwingine aielezee, kisha itaelezwa na mwingine, kisha itaelezwa na mtu mwingine, kisha itaelezwa na mtu mwingine, namna ilivyokuwa nzito siku hii. Na si siku ya kwamba eti itawapata watu fulani tu, hawa sura zao zimechakaa, hawa ndio watapata hii siku. Kila mtu atapata. Je, umeipangaje? Yako itakuwaje? Ikhwatu fil iman, siku hiyo ni siku ambayo kwamba kama utaitwa mheshimiwa ni wewe special, watu wamekuzingira, miundi ndio ishawekwa pamoja. Tunaulizwa ma gharraka bi rabbikal karim, ni lipi linalokughuri kwa Mola wako dhidi ya ukarimu anaokufanyia? Pumzi bure, kuona bure, kuongea bure, kutembea bure, kusikia bure, kila kitu ulicho nacho bure. Mbona hutaki kuifuata toa? Bwana Mtume anatuambia zidisheni, fanyeni wingi wa kuyakumbuka mauti, fanyeni wingi wa kumkumbuka huyu mkataladha. Labda kutoka asubuhi mara ngapi umekumbuka kwamba wewe si lolote si chochote katika mgongo wa ardhi? Usisahau, hakika mauti ni yale ambayo kwamba yatakusafirisha kutoka katika nyumba hii ya kupita, nyumba hii ya kupita, hii ya kupita, alafu mauti ya kubeba moja kwa moja katika gari lake tukufu ya kupeleke katika nyumba ya kubaki. Je, umepangaje? Kwa sababu sasa hivi tuko katika nyumba ya kupanga, lakini kadri unavyofanya ibada zako, vile ambavyo kwamba unajikurubisha kwa Mola wako, ndio unatengeza ploti yako akhira. Je, ploti yako ikoje? Yale makao yako yakoje? Na ukijiangalia katika vitendo vyako, nayo hazina akhira. Wewe si ndio fatani? Wewe si ndio wakwenda kubughudhi? Wewe si ndio yule asiona kheri yoyote inayofanywa na mja? Labda kheri ni ya kwako tu. Hii ni moja kati ya sifa ambazo kwamba zinatutoa katika kuamini kwamba tutaondoka katika hii dunia. Almauti, mauti ile siku ambayo kwamba zitapandishwa miundi yako au miguu yako juu ya mguu mwingine, kwa sababu umesumbua sana, umekufa, umeenda hivyo, sasa inaletwa pamoja ipandishwe.
Na wakifanya hivyo, mwanadamu anakiri ya kwamba Allah anatuambia ila rabbika yawma idhin masaq, safari ndio unaelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Roho ishabeba. Ni mimi ninayezungumza na wewe unasikiliza. Je, katika fikra zako yapo ama umekaa tu hesabu zako napiga mjukuu wangu fulani mpaka azae nione kitukuu? Tena angalia, tunazungumza kauli za kikhabisi kana kwamba yani tunampangia Allah subhanahu wa ta'ala kwamba mjukuu wangu mpaka azae nipate kitukuu, hawa watoto wangu mpaka wakuze, mimi mpaka nioe niwe na familia. Umeandika wapi haya maandishi? Hayo umeandika wapi? Wakati Allah anatuambia mauti yanakuja baghtatan, ghafla. Mauti yanakuja ghafla, lakini mimi na wewe tupo mwaya, umesahau. Yaani hutaki kubadilika. Upenda kupiga mfano mzuri, upenda kupiga mfano na uko wazi. Mbona siku, dakika, masaa yanabadilika kulikoni hutaki kubadilika? Jana ni Alhamis, leo ni Ijumaa, na haitobaki kwa Ijumaa, kesho itakuwa Jumamosi. Mbona wewe hubadiliki? Kila kitu kimewekwa na nidhamu ili mimi na wewe tupate mfano. Last Friday uliinama na hii unapanga ukainama, ijayo umechangachanga pesa yako ndio unasema nitatesa, nitatesa ile mbaya. Tena unazungumza kufu kabisa, nitatesa kiama. Wewe unajua kiama ilivyo ukifananisha na upuzi? Unajua kiama ilivyo? Mshairi anatuambia ya man biduniyahu shaghul, ewe ndiye kwamba umekushughulisha dunia, kwa sababu kuna watu huwa ni chochote inapokuwa masala ya dunia, ya hataki kujua, ila ni dunia. Tutaishi vipi bwana, itakuwaje bwana? Hapa tuko katika daru fani, tuko katika nyumba tunapita, ndugu yangu. Siku zote akizungumza hivi, labda huonekana naogopa, ama labda huonekana sijui nimekunywa chai tu isiyokuwa labda na sukari. Tupo katika njia tunapita. Kama unataka kuthibitisha haya, kamtafute babu ya babu yako, babu yao wa mwanzo yu wapi? Tunapita. Mtoto hufa tumboni, sio wewe umepata fursa unakanyaga, mbona huu inatoa? Ewe ambaye kwamba umejipatia shughuli nyingi, huna wakati labda kukumbuka mauti wala kumkumbuka Mola wako. Kumbuka ya kwamba al-maut yati baghtatan, mauti yanakuja ghafla. Wal qabru sunduqul amal, na ile kaburi unayoiona ndio sanduku ya matendo yako. Ukiinama utaipata pale, ukiwa mlevi utayapata pale. Si tunazungumza tu kukufikishia. Ukiwa mlevi utayapata pale, ukiwa mzinzi utayapata pale, ukidaribu utayapata pale, ukiwa mwongo utayapata, ukiwa fitina utapata pale, ukiwa mwizi utapata pale. Kwa nini? Alqabru sunduqul amal, kaburi ndiyo sanduku ya mambo yote, vitendo vyako vyote unavyovifanya. Kuna vile vya dhahiri sisi tunakuona maskini, na kuna vile unajua wewe mwenyewe. Siku hii ni siku ambayo kwamba inafaa tuikumbuke, tuifanyie mema kabla hii siku haijafika. Imam Shafi anatuambia alaika bitaqwallahi in kunta ghafila, mche Allah subhanahu wa ta'ala kama ulikuwa umeghafilika. Last Friday but one uliinama, ya iliyopita ukainama, sasa hii muogope Allah subhanahu wa ta'ala ikiwa ulikuwa umeghafilika, kwa sababu najua madaa wanafanya da'wa pale ndani na hili hawaliungi mkono, wanalikataa kila siku, lakini bado unafanya hivyo hivyo. Lidha, muogope Allah subhanahu wa ta'ala ikiwa ulikuwa umeghafilika, kwa sababu tunaogopa mno kumpata Adam. Labda Abdul Aziz anakufa akiwa katika kitengo kama kile, sehemu kama ile, ni aibu. Sisi ambao kwamba tutakuona na wewe vile ambavyo kwamba atakupokea Allah, ni aibu. Huu Tumika na si wewe peke yako, nawe usambaze. Imam Shafi anatuambia nakusia mche Allah Subhanahu wa Ta'ala ikiwa ulikuwa umeghafilika. Alafu maneno mengine anazungumza kutuambia sote akisema Allah Subhanahu wa Ta'ala anapeana riziki min haythu la tadri, wala mtu asipojijua. Allah Subhanahu wa Ta'ala anagawa riziki, si eti ule haramu ndio upate riziki, si eti uzungumze urongo ndio upate riziki, si eti ukamdanganye mtu mlaghai. Mwenyezi Mungu anapeana riziki mtu pasipo kujitambua. Unapewa riziki ni Allah pasipo kujitambua. Kwa nini unapata shida katika kupata riziki? Ni kwa sababu bado hatujakubali kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anatuambia kama mkimuogopa haki ya kumuogopa, atawaruzuku kama anavyowaruzuku ndege. Ndege hutoka katika kiota chake asubuhi ana njaa na akirejea ameshiba, na hakuna siku utamuona ndani ya supermarket wala hutamuona kwa duka anapimiwa labda kilo ngapi. Kwa nini? Anafuata toa na maagizo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Imam Shafi baada ya akisema fakaifa takhafu alfaqra wallahu yarzuq, vipi mnaogopa ufukara wakati Mwenyezi Mungu ndiye anayeruzuku? Mtaogopaje ufukara wakati Allah ndiye anayeruzuku? Haya, bado anajibu akisema faqad razaqa at-tayr wal-hutu fi al-bahr, Mwenyezi Mungu anamruzuku ndege na papa au teo baharini. Hakuna siku moja ushamwona teo akatoka anaingia supermarket. Wao wanaruzukiwa kule, wengine hewani wanaruzukiwa. Wa man dhann, na yule ambaye kwamba anafikiria ana riziki yati biquwwati, kwamba riziki inapatikana kwa sababu ya nguvu zake, akili yake, yeye kasoma sana. Hiyo kusoma sana ndio tunamwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwani wasomi wameenda mpaka wanataka kutuhalalishia liwao. Wasomi hao wamesoma mpaka wakaiona hii inaweza kuwa iko sawa, kisha Allah Subhanahu wa Ta'ala akawachapa rada kuonyesha kwamba jambo hili halendi anavyotaka yeye, akawatamsha watoe live unafiki wao katika anga. Yule ambaye kwamba anafikiria riziki inakuja kwa ajili ya akili yake, nimesoma sana mimi, kula lazima, nenda elimu bwana, kula ni lazima bwana. Ambaye kwamba anafikiria elimu inakuja kwa ajili ya akili, kwa akili yake. Imam Shafi anasema laiti kama elimu ama laiti kama riziki ingekuwa inapatikana kwa ajili ya nguvu, maakala al-usfuru shay'an ma'a al-misl, wallahi ndege vile vindege vidogo vile vile unaviona vile vinaweza kuja kutulia kikasimama, wallahi wale ndege wasingekula kabisa. Kama mtu anapata riziki kwa sababu ya kusoma, basi wengine wasingekula. Kama mtu anapata riziki kwa sababu ana nguvu, yule ndege asingekula. Kwa sababu gani? Kuna kina ndovu, kuna kina njiwa, kuna kina kurabu, kuna kina bata. Yeye atakulaje na yeye hana nguvu ya vipi? Ikhwatu fi imani, yote kwa yote, Bwana Mtume anatuambia zidisheni wingi wa kuyakumbuka mauti, zidisheni wingi wa kuyakumbuka mauti. Mwenyezi Mungu atustiri, atuhifadhi na atuepushe na kila lenye maradhi, atuonyeshe haki kwamba ni jambo zuri tuweze kulifuata, na atuonyeshe batili kwamba ni jambo baya tuweze kuliepuka. Allahumma ahyina ala kalima tauhid wa amitna ala kalima tauhid wa ba'athna ala kalima tauhid.